Nakumbushia nafsi yangu na nafsi zenu kunako mausim, periodi ambayo tuko ndani, periodi ya kukithirisha taa, na ni fursa ambayo inabidi tunaitumia na kukimbilia kwayo, almubadara, kukimbilia kwayo na kuchelewesha, kuachana na kuchelewesha kufanya taa katika huu mwezi. Ni mwezi ambao mwezi wa taa, na ni mwezi wa wenye kheri nyingi, kadhalika na barakat, baraka nyingi. Mwezi wa Shaaban ambao uko baina ya Rajab mwezi jana na Ramadhan ambao ni mwezi wa kesho, Allah atufikishe mwezi wa Ramadhan. Ni mwezi ambao periodi ambayo ya kukithirisha amali, matendo mazuri ambazo wengi katika watu wanaghafilika nayo, na wala hafanyi amal katika huu mwezi isipokuwa yule ambaye Allah ameafikisha kufanya amal salih. Kwa hiyo Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wa salamati wal islam wat tawfiq lima tarda. Imepokelewa kutoka kwa Usama bin Zaid radiyallahu anhuma, Usama bin Zaid radiyallahu anhuma qala qultu ya Rasul Allah lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban, ewe mtume wa Allah, sijakuona ukisaumu mwezi katika miezi, ni nini unachokisaumu kwenye Shaaban? Qala dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, ile ni mwezi. Akamwambia kuwa hiyo ni mwezi watu wanaghafilika nayo, hiyo mwezi watu wanaghafilika kwayo baina ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ni mwezi ambayo inainuliwa matendo kwa Allah, kwa Mola wa ulimwengu, inainuliwa matendo. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, mimi napenda iinuliwe matendo yangu hali ya kuwa niko mwenye kuswaumu, au hali ya kuwa na swaumu mimi. Rawahu Ahmad والنسائي وحسنه الألباني رحمهم الله جميعا. Ameipokea hadithi Imamu Ahmad na Nasai na akiifanyizia tahsin Imamu Albani. Kwa hiyo huu mwezi ni mwezi ambao Nabii alayhi salatu wasalam alikuwa akikithirisha kuswaumu ndani yake. Na ameulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuwa watu wanahusisha yani siku 15 tu za mwanzo, akasema hapana, kwa sababu nasu imekuja alikuwa akiswaumu nyingi sana. Kwa hiyo watu wasibaniane tu na 15 au nisfu ya mwanzo, hapana, wasaumu nyingi, saumu nyingi sana, kwa sababu ndio nasu imekuja hivi katika ahadith. Fa fi sahihain an Aisha radhiyallahu anha qalat, katika sahihi mbili Al-Bukhari na Muslim imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema kuwa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum. Sema Nabii alayhi salatu wasalam alikuwa akiswaumu akithirisha sana kuswaumu katika masiku zingine ambazo sio Shaaban, mpaka tunasema huyu Hata kuja afungue, yani kwa aache kuswaumu. Na alikuwa akiacha kuswaumu mpaka tunasema inaonekana hata kuja afunge tena, hata swaumu. Na hii inaonyesha mudawama katika amali. Nabii alayhi salatu wasalam amebainisha ubora wa kudumu kwenye amali pamoja na kuwa ni ndogo. Akasema ubora wa matendo ni ule ambao ule matendo ambayo imedumu hata kama ni ndogo. Kwa hiyo Nabii alayhi salatu wasalam alikuwa akidumu kwenye hili jambo. Na Aisha radhiallahu anha akaendelea kusema, fama raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahrin illa Ramadan, na wala sijamuona Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam akikamilisha mwezi mzima kwa kuswaumu isipokuwa Ramadhan. Wama raaituhu akthara siyaman minhu fi Shaaban, na wala sijamuona ikikithiri swaumu kutoka kwake isipokuwa katika Shaaban. Sijamuona ikikithiri swaumu kutoka kwake isipokuwa kwenye mwezi wa Ramadhan. Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala na wengineo ambao sio yeye wameiambatanisha ubora wa kuswaumu hii mwezi katika ubora wa kuswaumu Ramadhani, kwa sababu imekuja, wakasema kuwa imekuja kwa nafasi ya nafila, yani sunna, katika sunna zile za rawatib, kama unavyoona kwenye swala ya dhuhur, kabla ya kusali unasali zile sunna, alafu baada ya dhuhur unapiga zingine sunna. Wakasema kuwa iko kwenye nafasi ya sunan rawatib pamoja na faraidh, kwa sababu kuna saumu zile za sunna, imekuja hii saumu kwenye mwezi wa Rajab kabla ya Ramadhani ambayo ni faradh, na imekuja sitatu Shawwal ambayo nayo ni saumu ya sunna. Kwa hiyo hizi ni katika kukamilisha ile mapungufu ambayo yametokea kwenye zile faradhi na kadhalika. Wakasema kuwa baadhi ya wanazuoni wakasema kuwa ubora wa kuswaumu huu mwezi uko juu kuliko mwezi wa Muharram. Na kadhalika ni makatazo kuswaumu siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhan, isipokuwa yule ambaye alikuwa akiswaumu saumu yake basi na aendeleshe. Imekuja katika Sahihani عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين, msitangulize Ramadhani kwa kusaumu siku moja au siku mbili. Illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa yule ambaye alikuwa akisaumu saumu yake basi na aisaumu. Maana yule ambaye alikuwa na tabia ya kusaumu katika masiku za kusaumu basi na asaumu. Ama huenda alikuwa yeye anasaumu Shaaban, labda ameanza siku ya 10 huko kuenda mbele na asaumu, labda ikawa imeangukia kwenye yani kesho Ramadhan, leo ilikuwa siku ya Alhamisi, nayo ni siku ya sunna, ni siku ya kusaumu sunna. Kama ni katika tabia yake kusaumu basi asaumu, haina shida. Na baadhi ya salafu salih walikuwa wakichukua hii mwezi kama fursa ya kufanya amali, kwa sababu Wengine walikuwa wakisema kuwa shahru Shaaban shahru alqura, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Imepokelewa kuwa Habib ibn Abi Thabit rahimahullah ilikuwa ikiingia Shaaban anasema hadha shahru alqura, hii ni mwezi wa wasomaji. Na alikuwa Amr ibn Qais rahimahullahu ta'ala ikiingia Shaaban aghlaqa hanutahu watafaragha liqiraati alquran. Ikiingia Shaaban anafunga duka yake, anajishughulisha na kusoma Qur'an. Kwa hiyo tuchukue huu fursa, na kadhalika ya mwisho ni kukumbushia kuwa hii ndo fursa ya mwisho katika kulipa deni. Aisha radhiallahu anha imepokelewa kuwa alikuwa akisema kana yakunu alayya sawm min Ramadan fama astati'u an aqdiyaha illa fi Sha'ban, ilikuwa nakuwa deni juu yangu ya Ramadhan, basi sikuwa naweza, yani siwezi kuifunga isipokuwa katika mwezi wa Shaaban, katika mwezi wa Shaaban. Hadha wallahu a'lam. Tunaomba Allah atuwafikishe kwenye amal salih na aturahisishie ili tuitumie huu muda kwenye ibada na mambo ambayo yanamuridhisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo yanaafikiana na kitabu na sunna, ambayo siyo katika mambo ya uzushi, sababu kuna bid'a ambazo ziko kwenye hii mwezi. Nafikiri mashekhe wengine watafanya tambihi, maikhwa watafanya tambihi kuhusu yale mambo.